Na mtazamaji, ni kutoka Salasala jijini Dar es Salaam, tukiwa tunaripoti kutoka nyumbani kwa marehemu Augustino Lyatonga Mrema ambaye amefariki mnamo tarehe 21 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alimokuwa akipatiwa matibabu. Mrema ni mkongwe na nguli wa siasa ambapo amefariki akiwa na miaka 77. Alizaliwa mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 9 mwaka 1944 katika mkoa wa Kilimanjaro vijijini Moshi. Tumefika hapa nyumbani, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa Amos Makalla ambaye ameweza kumwelezea nguli huyu wa siasa namna ambavyo watamkumbuka katika nafasi ya siasa aliyoitumikia, lakini pia amekuwepo mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe, naye pia ameweza kueleza kwa uhakika namna ambavyo watamwenzi na kumkumbuka Mrema kwa namna ambavyo ameweza kutumikia taifa hili la Tanzania katika nafasi na nyadhifa mbalimbali ambazo amezishika. Mrema, mwanasiasa nguli wa siasa wa Tanzania ambaye alizaliwa Disemba tarehe 31 mwaka 1941 katika kijiji cha Kiraracha wilaya ya katika mkoa, ambaye alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 9 mwaka 1944 katika vijiji vya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kitaaluma yeye alikuwa ni mwalimu ambapo alipata elimu yake ya chuo cha ualimu katika chuo cha Mtakatifu Patrick Moshi ambapo alihitimu kwa mwaka 1965. Aliingia rasmi kwenye siasa mwaka 1966 huku akiwa anaendelea na kazi yake ya ualimu. Mwaka 1985 Mrema aligombea ubunge ambapo alipata ushindi mkubwa, akawekewa pingamizi la mahakama kuu. Wakati kesi ikiendelea, alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga wilaya ya Kahama ambapo alitumika kama afisa wa serikali mpaka mwaka 1987 aliposhinda rufaa yake na kurejeshiwa tena ubunge. Aligombea ubunge kwa mara nyingine mwaka 1990 na kufanikiwa kutetea jimbo lake kwa kishindo. Kufika mwaka 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Ilipofika mwaka 1994 alibadilishwa wizara hiyo na kuhamishiwa katika Wizara ya Kazi, Maendeleo ya Vijana na Michezo. 1995 Mrema alijengua kutoka katika chama cha CCM na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambapo huko alienda kuwa mwenyekiti wa taifa na mgombea urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. Mwaka huu wa 95 kama tunavyojua ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hii ilikuwa ni baada ya marekebisho ya katiba ya Tanzania kuanzia Julai 1992 yaliyofuta mfumo wa chama kimoja cha siasa uliokuwa umedumu kwa miaka 27 kuanzia 1965. Akiwa mwanachama mgeni kabisa katika vyama vya upinzani, alitikisa kwenye siasa baada ya kujiunga na chama pinzani cha NCCR Mageuzi Februari 1995 na kugombea nafasi hiyo ya uraisi ambapo alishinda kwa asilimia 27.7 ya kura zote, akishika nafasi ya pili. Licha ya kushindwa kwa uraisi, nguvu ya Mrema ilikiwezesha chama cha NCCR kunyakua viti 17 vya ubunge Tanzania bara. Kwa kipimo cha wakati ule, hii ilikuwa ni idadi kubwa sana ya viti vya ubunge kwa kuzingatia miaka mingi ya nchi kuwa katika mfumo wa chama kimoja. Baada ya kutokea mvurugano ndani ya Chama cha NCCR Mageuzi alianzisha chama chake cha Tanzania Labour Party kijulikanalo kama TLP, ambako aligombea uraisi mara mbili mnamo mwaka 2000 na mwaka 2005. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo kwa vipindi kadhaa mpaka mwaka 2015 alipoangushwa na Mheshimiwa James Mbatia. Mwaka 2016 ndipo rais wa awamu hiyo hayati John Pombe Magufuli alipomteua Mrema kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole hadi umauti unamkuta.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, tumeona umefika kwenye msiba wa Mzee Lyatonga Mrema. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatoa kauli ya serikali kuhusiana na msiba?
La kwanza tunatoa pole kwa familia ya marehemu Mrema, na nimekuja hapa. Mrema ni kiongozi kwa muda mrefu, ni kiongozi mzoefu, ametokea Chama cha Mapinduzi, ni mwalimu wa siasa, ni kada mzuri. Kwa hiyo ana mchango mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa na makada wenzake, kwa hiyo leo ni viongozi, lakini pia amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye unamuona upinzani wake wote umelenga katika kuileta nchi pamoja. Ni mtu ambaye alikuwa akihamasisha umoja, ni mtu ambaye pia alipewa majukumu ya kiserikali, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Kwa hiyo na amekuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepoteza kiongozi mahiri, mzoefu, mzalendo, lakini pia mwalimu mzuri wa siasa na amefundisha watu wengi. Kwa hiyo nilikuja kuona familia, tupate ratiba, lakini pia kibinadamu kutoa pole. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, basi nimekuja kuwapa pole familia, na nirudie tena, tumepoteza kiongozi mahiri, mwalimu mzuri wa siasa, mzalendo na mtu ambaye amehubiri umoja na mshikamano. Ni hayo tu.
Kwa ukubwa wake katika siasa, kuna utaratibu wowote pengine ambao umeandaliwa na serikali kwa ajili ya kumwaga mpaka mtakapofahamu kama hivi?
Siwezi kuwa katika nafasi ya kuweza kusema kwa niaba ya serikali. Mimi nimekuja kama mkuu wa mkoa, lakini kubwa pia kujua ratiba nzima, kuelewa changamoto na tumeshauriana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hakika naamini kabisa kwamba mzee wetu atazikwa kwa heshima zote. Na ndio maana tuko hapa. Tumekuwepo na msajili wa vyama, alikuwa mdau wao mkubwa. Kwa hiyo tumejua ratiba na tunajua kwamba kila hatua tutaelekezana kuona kwamba hatimaye wanaweza hiyo Jumatano tukamwaga hapa Dar es Salaam na Alhamisi akazikwa kijijini kwake.
Kama mkoa wa Dar es Salaam utamkumbuka kwa yapi?
Mimi niseme tu kwamba nitamkumbuka kama ni mtu ambaye alipenda maendeleo. Na mimi nimefahamiana naye Mrema nikiwa mjumbe wa kamati kuu na mweka hazina wa CCM. Nimekaa naye nyumbani kwake Sinza kabla hajahamia hapa. Kwa hiyo ni mdau mzuri na muda mwingi alikuwa anahamasisha, jamani ijengewe barabara ya lami, kweli imepita huko. Kwa hiyo ni mwana Dar es Salaam. Na nilipokuja hapa akasema, nilipokuja kwenye msiba wa mke wake akasema naye kaka barabara kanakoshuka hapa kikatengeneza vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anawasemea watu wake. Kwa hiyo anasema bwana, nilipiga kelele lami naona imepita. Naishukuru serikali. Kwa hiyo mimi nisema tu alikuwa mdau mzuri wa maendeleo, ni mwana Dar es Salaam mzuri, ni mtu ambaye alipenda maendeleo na siasa za kujenga. Ni hilo.
Na ukiachana na siasa tu, ulikuwa na urafiki naye binafsi?
Ndio, kama mtu unaweza kwenda mpaka nyumbani kwake. Mimi na mke wake wa zamani, mimi ni kama kijana wake tu. Watoto wake nawafahamu. Mtu anaweza bado anakaa Sinza huko anambia njoo nyumbani. Unaenda unamtembelea. Ni yule mpinzani ambaye kwa kweli upinzani ni tofauti tu ya siasa, lakini mtu mmoja ambaye anaipenda sana, alikuwa anaipenda sana nchi yake. Na atakushauri vizuri. Kwa hiyo mimi hata sijawa mkuu wa mkoa, kwa hiyo Ni mzee wangu kwa kweli, na fahamiana naye muda mrefu.
Tukushukuru mkuu wa mkoa.
Asante sana, asante sana.